Mungu, lakini pia tushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukitutazama toka asubuhi saa 12 ambako tumeanza hapa, na wiki nzima ulikuwa ukisikia matangazo kupitia kwenye social media. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Mtume Mwamposa, tuko naye hapa. Amefika kweli muda si rafiki, amechelewa kidogo, lakini yote kwa utukufu wa Mungu. Sam, hivi mara ya mwisho Sam kuonana na Apostle ilikuwa lini? Maana mimi kizoko napigaga uwanjani kule, wewe huko huko, yaani kukaa hivi
Kai, tulikuwa ofisini kule.
ofisini kule. Okay, mimi labda nianze kwako Apostle.
Yes.
Cha kwanza sijui, lakini hivi ni kwa nini kupatikana kwako inakuwa ni adimu sana?
Unajua ukishakuwa na majukumu mengi yale ambayo Mungu amekupa ni lazima itakuwa hivyo. Itakuwa adimu kwa sababu ya kazi. Na hata ukiona viongozi hata wa nchi sio rahisi kuwaona, kwa sababu sio kwa sababu anajificha, lakini kwa sababu ya majukumu alionayo. Kwa hiyo majukumu yanakufanya usionekane sana.
Majukumu.
Yeah.
Na kipindi hiki ambacho labda tuje cha corona, hali sio nzuri, hali imekuwa ni mbaya, na najua watu wengi wanatamani kuja kukuona kwa maana ya kuombewa, mtu mwingine anataka kufanya hiki na kile.
Ndio. Yeah.
Tukianzia hapo, utaratibu ukoje?
Kwa ujumla utaratibu mwingi tumeubadilisha kwa sababu utaratibu ambao utawekwa na Wizara ya Afya au serikali kama upingani na imani, hakuna haja ya kushindana. Kwa hiyo utaratibu mwingi tumebadilisha, hata jinsi ya ile huwa naonana na watu kila wiki wa mikoani wa nchi mbalimbali kuwawekea mikono. Sasa hivi kuna njia nyingine tunatumia ambayo inakuwa haiendi moja kwa moja kugusa watu wote. Na Mungu wetu mkono wake sio kwamba ni mfupi. Na hata ukifuata historia, kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Wiggoth. Yule mtumishi alikuwa anawekea mikono watu, lakini Mungu alikuwa amempa kipawa kikubwa sana. Akiwekea mkono watu wanapona. Kwa hiyo akiingia kwenye nchi hospitali lazima watu watapungua. Kwa hiyo ikaonekana ni kama anawanyima kazi watu wengine kwa kipindi kile. Sasa walimwekea sheria. Ukiangalia hii sheria ya corona ambazo zimewekwa, hizi ni kwa sababu ya kusaidia wananchi wakae salama. Lakini ile walimwekea kwa sababu ya kwao, ya nia zao, kwamba asiwekee mkono mtu. Kwa sababu akiwekea mkono mtu atafungwa. Najua kitu alichokifanya, alipoenda kwenye mkutano mkubwa sana, akamwambia watu kila mtu ajiwekee mkono. Ndipo ilipotokea ile ya kujiwekea mkono kila mtu. Kila mtu jiwekee mkono, kama unaenda jela utaenda wewe, lakini kama kushtakiwa kushtaki wewe sasa. Kwa kila mtu ajiwekee mkono. Na siku hiyo walipona watu wengi kuliko siku zingine anazowekea mikono watu. Kwa hiyo Mungu hazuiliwi. Sasa zinapokuja maelekezo ya Wizara ya Afya, serikali yetu inatuambia dunia yote ina janga hili la corona.
Okay.
Kwa hiyo wanaposema kwamba keep distance, jinsi ya kuhudumia watu pia tuangalie. Kwa hiyo inabidi tuisaidie pia serikali kuliko kushindana nayo, kwamba kama haituzuii kuponya watu, kwamba sio lazima uwekee mkono, lakini una njia nyingine Mungu anakupa ufunuo.
Okay.
Mungu anapokupa ufunuo maana yake ni kurahisisha njia ili tusishindane, kwa sababu Wizara ya Afya na nia njema, serikali na nia njema, na sisi watumishi wa Mungu wote nia ni kuponya watu. Kwa hiyo tusishindane. Kama wangekuwa nasema mtu afanye jambo ambalo ni dhambi, basi hapo tutashindana. Kama lingekuwa linapingana na imani yetu, kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walivyoambiwa kwamba ni lazima wasujudie sanamu, wakasema hatuwezi kusujudia. Mfalme akamwambia, nawapa zoezi la pili, kama msiposujudia mtateketezwa kwenye moto, na ni Mungu gani atawaokoa na mkono wangu? Wakasema ishia hapo hapo, Mungu wetu aweza kutuokoa. Kwa hiyo kama hakuna kushindana, serikali inaelekeza jambo ambalo sio dhambi, ni vema kulifuata. Kwa hiyo hata huduma zetu tumebadilisha sehemu kubwa utendaji kazi wake kwa kipindi hiki,
Utaratibu wa ibada ukoje? Maana wewe ndio mmoja kati ya watu wenye nyomi hapa mjini.
Wewe ndo hatari hapa mjini.
Utaratibu wa ibada umeongeza idadi, umefupisha muda au ni vile vile tu?
kulingana na wingi wa watu na ushauri wa serikali, watu wakae kwa umbali kidogo, kwa sababu hata watu wa serikali wamekuja, watu wa kutangaza kuhusu corona wamekuja, tunawaruhusu, wanaelezea watu. Kwa hiyo ni lazima pia tuyafuate pia. Kwa hiyo ibada inabidi tuweke 3 badala ya 2 kila Jumapili, ambapo watu wanakaa karibu mita 1.5 mita 2 kila mmoja umbali.
Kwa hiyo tumeongeza ibada.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay.
Moja kati ya mambo ambayo Rais Magufuli ameshindwa kueleweka duniani ni kitendo cha kuendelea kuruhusu ibada ziendelee. Yaani huko kwingine wote wao wameona wajifungie, lakini rais anaamini kabisa kuna kitu kikizuiliwa kwenye ulimwengu wa roho tutapigwa zaidi kuliko kiachilia.
Yes. Yes. Amen.
Hii umelionaje Apostle?
Kwanza lazima watu waelewe kwamba corona, kama watu wengi wanavyozungumza kwamba ni adui asiyeonekana. Wanapambana na adui asiyeonekana, tunapambana naye. Sasa kitendo cha rais wetu kuamuru ibada au kuagiza ibada ziendelee ni kitendo ambacho kina nguvu katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ugonjwa wa corona hauwezi, ugonjwa tunapokuja kuna ufalme wake nyuma yake. Yaani kuna ufalme kabisa unaongoza. Unajua ni rahisi kuona tatizo, huwezi kuona nini kimebeba tatizo. Na hata watu wa giza wanapoachilia kitu kinaonekana mwilini, kuna vikao vyao vinaendelea. Kwa hata ugonjwa huu pamoja na kusema upo kila mahali, kuna mahali ulitokea ambapo hakuna mtu anayejua, watu wanahisi tu, lakini kuna zaidi ya hapo ambayo hiyo ni kiroho. Hawawezi wakashindana wala hatuwezi kushindana kimwili. Sasa rais anaposema ibada ziendelee katika ulimwengu wa imani, amefanya jambo kubwa sana, ambapo hata ukiangalia nchi zingine ambazo zimesimamisha ibada sasa hizi zinatamani kufungua, kwa sababu ibada ni moja ya kitu muhimu sana duniani, ambapo watu wanaposhindwa katika elimu ya kawaida anakimbilia kwenye viwango ambavyo havionekani, ambavyo vinafanya kazi katika ulimwengu kupita ulimwengu wa kawaida. Sasa kiwango hicho kiimani ni ibada. Tunaposema ibada, unajua kuna ibada za kwetu za imani yetu, kuna ibada za makanisa za huduma mbalimbali, kuna ibada za dini zingine, na kuna ibada za watu wa giza, nazo wana ibada zao. Lakini tunaposema rais ameruhusu ibada, ibada zinazoonekana ni hizi za kwetu. Hata wale ambao wanasema wamezuia ibada, kuna ibada wameshindwa kuzizuia, zipo katika siri zinaendelea. Ibada za ulimwengu wa giza, ibada za watu washirikina. Huwezi kwenda kuwawekea sheria kwamba ibada zenu za usiku sasa kwa sababu ya corona, kama huwezi kuzuia, kwa nini uzuie hii? Kwa hiyo hii ibada kama za kwetu ni za muhimu sana. Kwanza zinaombea watu, na mtu anapofika sehemu amekosa kwa kwenda kwamba sasa tumefika mwisho, hatuna msaada mwingine, kwa kukimbilia ni kwa Mungu. Na atakimbilia kwa Mungu yupi kama hamna viongozi wanaosimamia hizo ibada za Mungu? Na atampata wapi kiongozi kama sio sehemu ya ibada? Ni lazima sisi tupatikane, na ndio maana utakuta sisi hata mimi hapa kusafiri na kuwa ngumu sana sasa hivi, kwa sababu nitawaacha watu na nani? Sisi ndio tunatakiwa kuwa mstari wa mbele, na unawaacha watu kwa sababu watu wanategemea wewe useme. Ukiongea ni rahisi watakuelewa. Na tunaposema ibada rais ameziruhusu, amerahisisha mambo mengi sana, kwa sababu kuna mambo hata serikali, hata watu wakiongea haiwezi kuwa, watu hawawezi kuwa na nguvu ya kuongea kama kiongozi wa dini atanyamaza. Kiongozi wa huduma akisema, kuna nguvu alionayo ambayo akimwelekeza mtu kwamba jamani, serikali inasema hivi, tunaungana nayo, watu ni rahisi kuelewa. Lakini watu wakikaa majumbani huwezi kujua wanawaza nini, huwezi kujua wanakaa vikao gani, huwezi kujua nini kinaendelea. Lakini ibadani ni mahali panamnyosha mtu.
Kati ya vitu ambavyo vinaua, nadhani hofu inaua zaidi kuliko corona yenyewe.
Yes.
Maana ukipata tu taarifa ya corona, hey, pressure inapanda, moyo unapiga kasi, nini hivi.
Yeah. Yeah.
Hawa watu ambao unajua, kwa sababu Apostle unaona changamoto nyingine iliyopo, hata ukienda kujiisolate kule umeondoka peke yako, unayoyawaza kule hamna anayejua, unafikiri yani ambavyo umekosea, mtu uliyegusana naye akakuletea, ya mwisho wa siku unajiona kama ni useless.
Yeah. Yeah.
Nini sehemu mchango wa watumishi kama ninyi katika kipindi kama hiki ambacho hofu imepata nafasi kwenye mioyo ya watu?
Sasa hapo ndio sehemu kubwa ya wapakwa mafuta kufanya kazi. Kwa sababu moja ya jambo ambalo sisi tumebeba ujumbe ni ujumbe wa kwanza, usiogope. Yaani ujumbe wa mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kuponya. Hata malaika akija hapa, cha kwanza atasema usiogope.
Usiogope.
Na Mungu katika Biblia ametoa usiogope zaidi ya mara 300 na kitu. Usiogope, usiogope. Kwa nini? Unapoogopa kitu hata kama hakipo kinaanza kuwepo.
Yaani hata kama hakipo kinaanza kutokea.
Hofu.
Hofu. Yaani katika ulimwengu wa roho ni kanuni hizo. Kuogopa ni kuruhusu jambo ambalo hata kama halipo linaanza kuwepo. Hata kama halina nguvu linaanza kuwa na nguvu. Na moja ya kitu ambacho corona imetumia ni kutumia hizi media vizuri sana. Unajua, kwa mfano tukichukua Ebola, Ebola na corona inaua sana Ebola.
Ebola.
Bora.
Lakini Ebola haikupata nguvu kwa sababu kwanza ilianzia kwenye mataifa duni. Yaani imeanzia mahali ambako hakuna hela ya kuitangaza.
Okay.
Lakini corona imeenda kuanzia wapi? Kule kule.
Kule kule.
Na cha kwanza imeanza kujitangaza kuanzia mtu wa kwanza. Inatoa habari. Yaani kama ni vipeperushi, corona imetengeneza vya kutosha
Na vinasomeka.
na vinasomeka. Kwa hiyo utakuta mtu akisikia tu corona au akisikia tu amepata au akisikia dalili zile, yani hata kabla hajaambiwa ni yenyewe, yeye mwenyewe anaweka muhuri ni yenyewe. Kwa hiyo anaanza kufa kabla ya kufa. Unajua kuogopa ni kufa kabla hujafa, ni kushindwa kabla hujashindwa. Unaona, nitarudi hapo, lakini unaona wana wa Israeli siku 40 wanatukanwa na Goliath. Goliath anatokea anawaambia nitamaliza, nitaua. Kwa kila mtu anakufa kabla hajafa, kila mtu anakimbia mpaka mfalme alijificha. Tunamshukuru kiongozi wetu amejitokeza na kusema watu ibada ziendelee. Huo ni ujasiri wa ajabu. Wakati mataifa yote wanasema tujifiche, yeye ametufanya tusiogope. Amefanya watu ambao wanajua siri ya kutokuogopa wapate nguvu. Sasa Goliath anatukana na alihakikisha amejivalisha nguo za kutosha, amekula, amevaa mwili wa kutosha ili mtu akimuona tu aogope. Kwa hiyo shetani huwa anajitengenezea mazingira kwa sababu hana nguvu. Shetani hana nguvu kibibilia. Bible inasema yeye sio simba, ni kama simba. Huwa anavaa vazi la simba na mungurumo wa simba ili uogope. Kwa sababu ushindi wake ni wewe kuogopa. Kwa ukiogopa tu. Na hata corona au magonjwa, siri ambayo tunafundisha watu ni kutokuogopa. Sasa unaanza kuogopa, Goliath anaanza kuwa na nguvu. Lakini Daudi alipokuja akasema huyu ni nani? Cha kwanza alisema huyu ni nani? Na hata watu walipomsikia akiongea wakasema huyu anadharau, atakufa. Kwa watu wengi ni rahisi kusema wanachojua kwa sababu ya kuogopa kwao. Wanapoona mtu mwingine ana imani au mtu mwingine haogopi au mtu mwingine anajaribu kuwajenga watu kuto kuogopa, wanafikiri kwamba ni kiburi fulani. Hata Daudi akafikiri ni kiburi, kwamba huyu analeta kiburi. Daudi akasema mimi nitaenda kupigana naye. Sasa ile aliposema tunaenda kupigana naye, watu wote walimvunja moyo. Lakini Daudi alipoondoka, yule ambaye watu wanamkimbia alipigwa kwa jiwe. Kwa unaweza kujikuta tatizo ni kubwa, lakini likapewa majibu rahisi sana na likamalizwa. Na watu wengi hata Tanzania wanapoona watakufa, wewe unaona mtu amepata leo shida, kesho anakufa. Kitu kinachoua sio kwamba ni corona direct, ni ile hofu iliyobebwa. Hofu ikipigwa watu wako salama. Sasa sisi watumishi wa Mungu, mchango wetu mkubwa ni yale mafundisho. Yale mafundisho yanadiriti sauti ambazo watu wamezipata. Kwa sababu mwanadamu akishajengewa hofu huwa ni maneno yanaendelea kutembea, ni sauti zinaendelea kuongea. Sasa lazima apate sauti yenye nguvu kuliko ile, ili ile sauti ya hofu ife, sauti ya ujasiri ichukue nafasi.
Kipindi hichi watu wako nyumbani, wengi wana hofu kama ambavyo umezungumza, na mimi nakuomba kama utaridhia, at least basi kila Jumapili at least mtumishi wa Mungu tuweze kupata tu haya maneno yaweze kutusaidia. Samu, nadhani kuna hili unaunga mkono.
Naunga mkono na nadhani tutafanya kitu kikubwa cha kutikisa nchi.
Unaunga mkono kabisa kabisa. Yani naona iko haja kwa sababu leo unapozungumza hivi najua kuna Watanzania ambao wako pale uwanjani wanakusubiri kwenye ibada.
Yes.
Mfumo wako wa ibada umesema umegeuza ibada zimekuwa ni tatu.
Yes.
Kuna mabomba ya watu kwa ajili kunawa mikono.
Kila kitu kuna
Kuna yani kufuata ule ushauri wa wataalamu ambao umewekwa.
ndoo za kutosha, kwa sababu ya watu lazima tena, wala askari wetu wanasimamia, lazima upite unawe uingie ndani. Na sehemu kubwa watu washauri kuvaa barakoa vizuri tu. Kwa sababu katikati ya watu unaweza kusema sisi hatuhitaji hivyo, lakini unapochunga watu zaidi ya 100, 1000, elfu ngapi. Sio wote wana imani.
Kabisa.
Ukisoma katika maandiko, ukisoma wa Korintho sura 14, no, Warumi sura 14 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi, aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, msimhukumu, mkaribisheni, kwa sababu mtu mmoja ana imani anakula vyote, lakini kuna mtu hana imani anakula mboga tu. Sasa mle katika watu kuna watu wanakula vyote na kuna watu wanakula mboga. Yani maana yake kuna mtu anashinda yote, lakini kuna mtu mwingine anashinda machache. Sasa wote lazima tuwalee. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi siku zote. Kuna mengine Petro alifaulu, huyu akafeli, huyu kesho yake alibebwa. Wote walikwenda anawabeba hivyo. Kwa hiyo hata watu tunawabeba hivyo. Unapokuwa na watu wengi wako madarasa tofauti ya imani. Kwa unapofundisha huyu anakuwa, huyu anafeli, lakini kesho atakuwa. Kwa lazima tujue kuwabeba. Tunaposema watu wanawe, watu wafanye nini? Sasa pale lazima tufanye wote. Huwezi kusema mimi na imani anawe asiye na imani. Huwezi kutuambia una imani, lazima sisi ndio tunakuelekeza kwamba wote nawa. Kwa sababu huwezi kusema mimi nina imani kuliko huyu. Mimi nina imani, anasema tusihukumiane.
Inawezekana kuna mtu anatamani kuja kwenye ibada. Umesema ziko ibada tatu, anakusikia asubuhi hii ya leo.
Yeah.
Ibada ya kwanza inaanza saa ngapi? Ya pili inaanza saa ngapi? Na ya tatu inaanza saa ngapi?
Yaani hivi nikitoka hapa ninasimama pale.
Sawa.
Na hata muda huu ambao tumeuchukua kwamba ninakuwa hapa kwa ajili ya kufundisha watu
Kipindi hichi cha corona.
kiki ambacho mmetaka mmeniomba, hamna shida. Nitakuwepo
Makofi sana. Hii naomba ipige makofi.
dakika kama hizi chache zitatosha kubadilisha ufahamu wa watu.
Ndio.
Kwa sababu kinachoua watu ni kwa sababu ya nguvu ya ufahamu wa kubeba mambo kwenye moyo kwa habari ya kuto kuogopa.
Amen.
Unaona hapa ukisoma katika maandiko ya Mathayo hapa sura ya 14 mstari wa 20 na nitaelekeza tu kwa habari ya ibada, lakini nataka mstari wa 29 sura ya 14 inasema hivi, lakini mstari wa kwanza 28, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji.
Sawa. Sawa.
Alimuona Yesu anatembea, Yesu amefaulu juu ya maji, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini neno lakini linabadilisha kilichokuwa kinaendelea kuwa kingine ghafla. Lakini alipouona upepo akaogopa. Anasema akaogopa. Alipouona akaogopa.
Upepo.
Kuna kuona, kuna kusikia, kuna kupata habari. Alipouona akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Na Yesu alipomwokoa sasa, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Mimi nafikiri pale watu wangefikiri kwamba Yesu angemwambia Petro, samahani, ulipita mahali pabaya, pana shetani hapa.
Okay.
Petro, samahani, nilikuambia muda huu, muda sikuangalia ni muda ni saa ngapi ambao shetani huwa anafanyaga kazi. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia ushuke, lakini ningekwambia saa fulani nafikiri ungepita. Hakusema hivyo. Wala hakusema shetani ndio mbaya. Shetani hakuwa mbaya. Pale kosa alikuwa kwa Yesu, tatizo alikuwa ni maji, tatizo haikuwa ni Mungu, tatizo ni Petro. Kwa kuna mambo likikupata, tatizo sio kinachoendelea. Tatizo umepateje habari na umeichukuaje? Kwa akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maana yake mbona uliogopa? Kwa kuogopa kitu ambacho hata kama kipo au hakipo, hata kama hakipo kinaanza kuwepo. Na kuacha kuogopa kitu hata kama kipo kinaanza kufa. Sasa unaacha kuogopa kinaanza kupotea. Kwa maisha yetu, misingi yetu mikubwa ni kutokuogopa.
Amen.
Amen.
Yeah.
Amen. Mimi nadhani hatuna la ziada sana.
Labda kuwaelezea watu kwa habari ya ibada.
Yes, yes, hicho ndo muhimu.
Unapoingia unanawa, askari wetu wanasimamia, lakini kuna distance ya kukaa ambayo imezingatiwa kabisa. Na ile mara nyingi tunaambia watu pia, mwambie jirani yako mpe high five, haipo. Unampa high five ya mbali. Ya mbali.
Okay.
Kwa hiyo ibada inaanza saa hizi, nikitoka hapa naenda kusimama. Huwa nilikuwa nasimama saa 2 kamili, lakini sasa kwa sababu ya hii mlioomba, nao ni muhimu sana kwa ajili ya watazamaji. Ni muhimu sana kwa ajili ya Watanzania.
Kabisa. Kwa ajili ya Watanzania.
Ni muhimu sana kwa ajili ya hata watu wengine wanaotazama nje ya nchi.
East Africa wapi?
Ndio. Sasa ibada ina maana ninasimama saa 2 dakika kama 20 na kitu au 30. Saa 5 tutakuwa tumemaliza ibada ya kwanza. Tunamaliza mida ya saa 5, saa Saa 7, saa 6 tunaanza ibada ya pili. Saa 8 tutakuwa tumemaliza.
Okay.
Saa 8 tukimaliza, 8:30 ibada ya pili ya tatu tunakuwa imeanza. Saa 8:30, saa 9 tunakuwa moto umeshawaka. 10, 11 tumemaliza. Kwa watu wanawahi nyumbani. Tumezifupisha ibada zetu, zilikuwa zinaenda hata masaa 5, 6, 4. Lakini sasa tunaenda kama masaa 2 na kitu. Na Mungu ametusaidia, tunaendelea vizuri na watu wetu wanaendelea kujengwa katika imani.
Neno letu la kumalizia tu hapa, tuombee kwa ajili ya Clouds Media Group kuanzia management, lakini pia kuna Mtanzania ambaye anakuangalia nyumbani sasa kupitia Chomoza Clouds TV. Inawezekana anasema hapana, Apostle basi aseme neno moja tu kwa ajili ya mimi na afya yangu na familia yako, kwa sababu naamini attention ilikuwa kubwa kwa watu nje. Leo nini Apostle atakuja kuzungumza? Lakini kubwa tumekuita kwa sababu ya kipindi hiki cha corona. Kila mtu ana hofu, si wazazi, si ndugu na jamaa. Sema neno chache tu, baraka, watakie baraka kuwaombea Watanzania, lakini na wale wote ambao wanakuja kwenye ibada yako.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu, pamoja najua kelele nyingi. Najua kila mtu katika taifa la watu milioni zaidi ya 50, huwezi kukosa kelele za namna hiyo. Kitu kikubwa tunachoamini, anamwamini Mungu na analo neno la Mungu. Na ndio maana akasema ibada ziendelee na watu nataka waelewe ya kwamba tunahitaji neema ya Mungu. Labda hapa kidogo mngeniruhusu kitu fulani kabla sijaomba.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeenda Iringa kwa dakika chache na kurudi, nilikuwa na rafiki zangu tunaongea. Sasa rafiki yangu alikuwa ameenda kufanya mazoezi kwenye kimlima fulani hivi kinaitwa Gangilonga. Akakuta kuna watoto wadogo kama wangapi wanaokota, wanachota maji ya mvua, yale ya mvua yanamwagika, yanayotiririka chini. Akauliza ni ya nini? Wanasema ya kunywa na kupikia. Anauliza mama yenu yuko wapi? Sasa yule pale anaokota kuni. Mama anaokota kuni ili akauze wapate unga, na wanachuma mboga pale pale ili wapate unga na yale maji na mboga wanazochuma wakapike, ndio chakula cha siku hiyo. Sasa wewe fikiria kama rais angesema watu wa lockdown, watu wafungwe, wafungiwe ndani, watu wa namna hiyo zaidi ya maelfu au mamilioni ya watu wa namna hiyo umekwisha waua. Kwa hiyo watu watakufa zaidi ya corona. Watanzania lazima waelewe hicho. Na twende tuna hekima na nchi yetu kwa sababu ya vile Mungu alivyotupa neema. Tuendelee kuiombea, tuendelee kutokuogopa, lakini tuendelee kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya. Na Mungu ambariki rais wetu, na Mungu abariki serikali yetu.
Amen.
Neema ya Mungu iendelee kuwa nasi.
Amen.
Amen.
Tutaendelea kuishi na tutafanikiwa kwa neema ya Mungu.
Amen.
Pale ulipo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, naamini kabisa jambo kubwa umelisikia ni kutokuogopa. Acha kuogopa, lakini fuata maelekezo. Kufuata maelekezo sio kuogopa. Ni kwenda pamoja na serikali, usiipe mzigo wa kuelekeza mara kwa mara. Bila kuchelewa. Nataka tuombe pamoja. Uwe ni mgonjwa, uwe una shida, uwe umefungwa. Unajua unaweza kuwa mgonjwa wa kansa, HIV, magonjwa uvimbe, ugonjwa aina yote ile. Hata wale ambao unatazama kwenye TV na umepata tatizo la corona, uko hospitalini, na wewe tunakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini vile vile popote ulipo, inawezekana sio mgonjwa wa ugonjwa wa kimwili, lakini ni mgonjwa wa mifuko. Kukosa hela nako ni ugonjwa. Kukosa mafanikio nako ni kuumwa. Mungu akuponye na Mungu akufungulie milango.
Amen.
Unapokuwa una mafanikio kiuchumi, wewe ni mzima katika eneo fulani.
Amen.
Unaweza kuwa sio mlemavu katika eneo fulani, lakini mlemavu kiuchumi. Mungu atakufungua. Mungu atakusaidia. Ni uponyaji unahitaji, lakini pia usiogope. Weka mkono wako elekeza kwenye runinga yako, na Mungu wa mbinguni atakutendea sasa hivi. Amini, amini. Kuogopa ni kutokuamini. Kutokuamini, kutokuogopa ni kuamini. Amini na usiogope hilo tatizo. Mungu atakutendea. Amani iwe nawe. Elekeza mkono wako katika runinga yako. Nitaomba kwa ajili yako, nitaomba kwa ajili ya Clouds, nitaomba kwa ajili ya Tanzania, nitaomba kwa ajili ya wote watazamaji. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Clouds Media, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya watangazaji, asante kwa ajili ya kuanzia mkurugenzi mpaka idara zote mpaka watu wa chini kabisa. Ninawabariki. Ninaachilia baraka katika TV hii, ninaachilia baraka katika kampuni hii, naachilia baraka katika kazi wanazofanya. Naomba baraka kwa ajili yao kama walivyoomba, ninaomba ulinzi kwa ajili yao.
In Jesus name. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nchi yetu. Nikianza na rais mpendwa, ninambariki kwa jina la Yesu. Naomba ukamtie nguvu, ukamwezeshe katika wakati kama huu. Mungu umesema katika neno lako kwamba adui anapoinuka kama mawimbi, Roho Mtakatifu utainua viwango. Utainua viwango vyako ndani yetu. Inua viwango vya imani, inua viwango vya kusonga mbele ndani ya rais wetu na watu wote wanaotenda kazi nao walio chini yake, mawaziri, rais, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote pamoja na bunge lote. Baba, tunaomba ulinzi wako juu ya taifa hili, ukawalinde, ukawape neema na ujasiri wa kuamini na kuamini hasa katika neno lako, kwamba Mungu umesema katika neno lako ya kwamba taifa letu tunapoomba utaliponya, utaponya ardhi yetu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na kila mtu aliye manyumbani, aliye kazini, aliye safarini, aliye ndani na nje ya nchi hii, ninaachilia baraka zako juu yake. Baba, ninaachilia uponyaji kiafya, uponyaji kiuchumi, uponyaji kifamilia, uponyaji katika nyumba. In the name of Jesus, ninavunja kila aina mkono wa adui, hauna nafasi juu ya watu hawa wanaotazama sasa. Naachilia uponyaji kiafya, uponyaji katika maisha. Naamuru kila aina ya magonjwa, achia maisha yao, achia mili yao. Naachilia uponyaji kiuchumi katika kazi. Anayetaka kazi akapate kazi, anayetaka biashara akafanikiwe. Kila nuksi, mikosi na balaa ninavunja. Ninatangaza neema ya Mungu kuilinda Tanzania. Ukatuepushe na town ya corona katika jina la Yesu Kristo. Kamwepushe kila Mtanzania, kamlinde kila Mtanzania, na hata yule ambaye amepata ambukizo lolote, tunaachilia uponyaji na rehema zako kurecover kwa haraka kila mmoja. In Jesus name. Baba, tunaachilia neema yako kuendelea kuwa nasi. Tunaomba Baba, katika ibada zote zinazoendelea, ukawalinde watu wako na ukatuongoze katika kila ibada, na ukatupe neema ya kujifunza na kuto kuogopa na kusimama katika imani, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haya, mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, kama ambavyo umemsikiliza Apostle hapa amesema akitoka hapa anaelekea kwenye ibada pale Kawe, sio mbali. Kwa hiyo jongea, na ibada ziko tatu kama vile ambavyo umemsikia. Kuna ibada ambayo inaanza saa 2:30 inatoka saa 5, na kuna ambayo inaanza saa 6 inatoka saa 8, na baadaye itaanza saa 8:30 na kuendelea. Kwa hiyo unao muda mzuri wa kuweza kujipanga kuweza kufika kwenye ibada hiyo. Samu, na la mwisho,
Hapana, tukutane wiki ijayo.
tukutane wiki ijayo. Basi Jose, hebu tisha hapo alafu tuweze kutoka mahali hapa.